Kwa hiyo ndugu yangu Mwakilembe, isingekuwa Vladimir Putin ingekuwaje? Sasa ukiangalia ECOWAS kama ECOWAS ambao Nigeria wakaidhinisha mambo yao ikashindikana.
Mhm.
Kwanza wakakubaliana wakampa siku 6 Niger ikashindikana. Kikao cha pili wakasema wanavamia ikashindikana. Kikao cha tatu wakasema kwamba wako tayari kwenye mazungumzo, imeshindikana. Kikao cha nne sijui wameelekea wapi, sijui wameishia wapi, pia imeshindikana. Lakini mwisho wa siku bado na Niger au Nigeria bado wanamuwaza Niger. Tukasikia kusikia Tinubu anakoswakoswa, amekoswakosa kupinduliwa.
Mm.
Wa Nigeria wakaandamana, hawataki vita na majirani zao. Niger wakaandamana, mataifa jirani wakaandamana, hawataki vita. Hakuna Mwafrika mjinga ama mpumbavu. Ndio maana Ibrahim Traore akawaambia Wafaransa kwamba fahamuni ya kwamba hakuna Mwafrika mpumbavu,
Mhm.
hakuna Mwafrika mpumbavu. Na Nigeria wakaambiwa kwamba nyinyi ni wapumbavu, sababu haiwezekani eti kwamba muidhinishe uvamizi wa majirani zenu, mmewakatia umeme, watoto mahospitali wanakufa, sawa, wagonjwa wanakufa, umeme umekatika nchi nzima, kwa sababu asilimia kubwa ya Niger umeme unatoka Nigeria.
Mhm.
Wamefunga mpaka, chakula kiingia kitoki. Wale wa Nigeria Mwakilembe ni wapumbavu.
Mm. Mm. Kweli.
Maana mpumbavu asema mwite hivyo mpumbavu.
Usimremberembe.
Mpumbavu mwite hivyo mpumbavu, usimchagulie. Yaani mpumbavu mwambie wewe ni mpumbavu, kwa sababu ukafanya upumbavu. Mpumbavu kwa tabia zake za upumbavu mwite mpumbavu. So Nigeria ya Tinubu wao ni wapumbavu. Ndio maana baadhi ya makamanda, baadhi ya viongozi, baadhi ya wanasiasa, maseneta ndani ya Nigeria wakapendekeza huyu mzee wenu mpindueni tu, mpindueni, toeni madarakani hii takataka.
Mhm. Mm.
Baada ya hapo yule mzee akawa mpole, akawa amenywea. Baada ya hapo Macron
Mhm.
akasema kwamba kwa vyovyote vile fanyeni mfanyavyo, fanyeni mfanyavyo, kwa vyovyote vile asije katokea mjinga yoyote ule akagusa maslahi yangu, nitachukua maamuzi magumu.
Mm. Mm.
Anasubiri nini kuchukua maamuzi magumu? Na kuja Mwakilembe Mfaransa anasubiri nini kuchukua maamuzi magumu?
Si anaongea tu.
Ameshapewa siku 30 pale zinakaribia kuisha, au ameshaondoka ndani ya Niger.
Mhm.
Bila hivyo, bila la sivyo, wananchi wenye hasira kali, wananchi wenye hasira kali watavamia ile kambi.
Mm.
Wameambiwa waondoke ndani ya siku 30. Wamshukuru Mungu wamepewa siku 30. Kuna wengine wanapewa siku masaa 24. Wameambiwa waondoke.
Mhm.
Amesema mimi nitachukua maamuzi magumu. Siachukue.
Mfaransa huyo.
Siachukue.
Mm.
Kama umeshindwa kuchukua maamuzi magumu, hapo wapi, hapo wapi, hapo Mali. Mali wamezuia mali zake.
Mhm. Ndio.
So wamefuta uhusiano na yeye.
Eh.
So wamefukuza baadhi ya wanadiplomasia wa Ufaransa.
Mhm.
Baadhi ya vikosi vimefukuzwa vya Ufaransa. Mbona hajachukua maamuzi magumu hapo nchini Mali? Mbona Mwakilembe hajachukua maamuzi magumu Guinea Conakry?
Mhm.
Maana pia kule kule, yani kule pia wamepigwa pini vile vile. Mbona hajachukua maamuzi magumu Guinea Conakry? Mbona Mwakilembe hajachukua maamuzi magumu wapi huko na kuita huku? Wapi Burkina Faso? Si Mfaransa? Maana Guinea Mfaransa, Burkina Faso Mfaransa. Sawa?
Eh.
Mali Mfaransa, Niger Mfaransa.
Mm.
Mbona hajachukua maamuzi magumu huko?
Mhm.
Sasa Mwakilembe, kumbe Nigeria bado yeye alikuwa anafikiria kuvamia vamia Niger. Anataka kuwafurahisha mabwana zake.
Eh. Mhm.
Anataka kuwafurahisha wakubwa zake. Bado wanafikiria fikiria kuivamia Niger. Sasa kuna ndege moja
Eh.
hii imepotea njia jana.
Eh, ikawaje?
Jana tarehe ngapi jana Mwakilembe?
Jana 14.
Jana tarehe ngapi jana? Tarehe 14.
Eh.
Sasa hiyo ndege sijui ilikuwa imepoteza mwelekeo. Sijui rubani alijichanganya, walishaambiwa.
Mm.
Washaambiwa hili anga Ndio tunafahamu Niger haina uwezo mkubwa sana kijeshi, lakini ile anga wako Wanyankela kule.
Mhm.
Mwakilembe wakumbushe wa Nigeria, wapigie simu, sina namba zao.
Mhm. Wa Nigeria.
Sina namba zao,
Ehe.
wapigie simu bwana,
Mimi niwaambieje?
waambie Wanyankela wako katika ardhi ya Niger.
Eh.
Wanyankela, wazee wa kukera, orchestra wale, let the music play.
Mhm. Mm.
Wapo ndani ya Niger. Kwa hiyo Mwakilembe ni rafiki zako wa Nigeria,
Mhm.
naomba wakumbushe kwamba pale hapaliki hapapakuliki kama peponi,
Eh.
wasirudie hata kujichanganya wakasingizia majambazi.
Eh.
Hakuna jambazi mwenye uwezo wa kutungua ndege.
Mhm.
Hakuna jambazi mwenye uwezo wa kutungua nini? Kutungua ndege. Hakuna jambazi mwenye uwezo huo.
Maana wamesema ndege ya jeshi la Nigeria imetunguliwa na majambazi.
Sasa majambazi wapi?
Hawajasema ni wa wapi.
Au majambazi wa umewaona?
Hapana.
Unawafahamu wa majambazi?
Ah ah.
Kwa nini hawajasema majambazi?
Majambazi wametungua.
Ndege ya kijeshi inatafuta nini kwenye mpaka wa Niger?
Ehe. Eh, eh.
Ndege ya kijeshi ya Nigeria inatafuta nini kwenye mpaka wa Niger?
Mhm.
Nchi ile ishazungushiwa uzi mwekundu.
Eh, yeah.
Nchi imeshazungushiwa uzi mwekundu. Umeambiwa huku haingii mtu wala hatoki mtu.
Mhm.
Umeambiwa huku hakuna amani, amani kama mbinguni.
Eh.
Tuko duniani. Ushaambiwa Wanyankela wako pale. Nchi, ndege ya kijeshi ya Nigeria ilikuwa inaenda wapi? Kwenye mpaka wa Niger.
Eh.
Na kuuliza Mwakilembe, wewe na ndugu zako walikuwa wanaenda wapi wale?
Na mimi nimeshindwa kuwaelewa hao ndugu zangu hao. Sielewi walikuwa wanaelekea wapi.
Wameshindwa kugugo.
Wagugo kuwa nini sasa?
Wameshindwa kugugo.
Kwamba
Waangalie sifa za Wagner.
eh.
Wakaangalie sifa za Wagner, wana sifa gani Wagner?
Mhm.
Hawazungumzi na mtu wale Mwakilembe.
Eh.
Hawazungumzi na mtu kabisa. Wanasaini mkataba, baba kazi yenu ni 1 2 3. Fungu liko fungu hili hapa.
Mhm.
Pesa ilikuwa hii hapa.
Eh.
Kambi wapi hapa na pale. Tunalinda mpaka wapi hapa. Pita sasa hapo uone.
Mhm. Ngumu hiyo.
Ukishamwaga wino. Ukimwaga wino ukagonga muhuri, habari imeisha.
Eh. Uh-huh.
Hata wewe mwenyewe usije ukapita. Hata wewe mwenyewe kama uliomwaga nao wino usije ukapita ovyo.
Kwenye hizo anga zao.
Ukishamwaga wino bwana tulindie hapa. Hata wewe mwenyewe uliowapa kazi usije ukarogwa.
Eh.
Poland Mwakilembe, Poland wamepeleka wanajeshi 10,000.
Eh. Mhm.
Kisa wengi na 500 tu ambao walienda mpakani mwa Poland na Belarus. Poland wamepaniki, wanajeshi 10,000.
Kwa ajili ya watu 500.
Kwa hiyo watu kwa ajili ya Wagner 500, wanajeshi 10,000 wamepelekwa.
Eh. Eh.
Na muda huo wanasema Wagner, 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 wakasogea. Kumbe Wagner washavaa nguo za kiraia, wengine wamevuka mpaka wameingia Poland.
Mhm.
Wako ndani ya Poland.
I say.
Hawajui Poland wa watu, hey, Wagner aje? Jamani Wagner, hawajui kinachoendelea. Lakini Wagner wako ndani ya Poland.
Mhm.
Kwa hivi ninavyoongea mimi Mwakilembe ninavyokuambia hivi, Wagner wako ndani ya Nigeria.
Eh. Ah.
Sasa kwani wana kazi ndogo? Wana kazi ndogo wale?
Eh.
Wagner wako ndani ya, yani wako ngoja Mwakilembe sikiliza.
Eh.
Wagner wako Algeria.
Uh-huh.
Wagner wako ndani ya Nigeria.
Eh.
Kinyemela, Nigeria kinyemela. Nigeria, Algeria wako wanafahamika wako. Sawa.
Eh.
Wako Wagner Niger, wako Wagner Burkina Faso, wako Wagner Mali, wako Wagner, yaani huo ukanda wote, huo ukanda wote wa Afrika Kaskazini wote na Magharibi.
Uh-huh. Mhm.
Wengine wako Wagner kama watalii, wanazunguka kama watalii, wote kama watalii. Hakuna nchi Afrika Magharibi Wagner hawajaingia, wameshaingia kama watalii wengine.
Eh. Eh.
Wanakula karanga mtaani. Wagner Sawa.
Aha.
Sasa siku ambao wengine wanaingia ndani ya Niger, kuna ambao waliingia Nigeria.
Okay.
Anyinyi mnajifahamu, mnajua.
Eh, eh.
Sisi mnajua bwana.
Eh.
Wakaingia kule. Walivyoingia kule ndio zikaibuka hizo, Tinubu anapinduliwa, Tinubu anapinduliwa. Nani anataka kumpindua Tinubu?
Mhm.
Nani anataka kupindua Tinubu? Kumbe ni jeshi, jeshi limeombwa limpindue Tinubu.
Walisema ni jeshi. Eh.
Aliomba jeshi ni nani?
Nani sasa?
Sasa unaambiwa wengi ndio wamefanya hiyo kazi.
Ah.
Wapo Mwakilembe wako very well equipped with very advanced technology or weapons.
Eh. Eh.
Wako vizuri vibaya mno wale jamaa.
Aha.
Sasa wewe Wagner si zaidi ya CIA ndugu yangu, umesahau.
Eh, ni kweli.
Ndio maana Urusi aliwaonya Nigeria.
Eh.
Sasa kwa nini ile onyo lilikuwa la nini?
Mhm.
Unafikiri Urusi anajifurahisha?
Mhm.
Anavyokuonya ameshakuona. Hakuonionyi tu ovyo, anakuonyaonya ovyo. Wewe nani? Unamlipa?
Mhm.
Anavyokuonya ameshakuona. Akaonya Nigeria, ECOWAS. Acheni huo utumbo utumbo, huo utumbo utumbo wenu acheni.
Eh.
Acheni utumbo utumbo. Kumbe Wagner wamevuka mpaka wana Nigeria. Wanafuatilia kila kitu. Kila kitu. Watakula chuma any time. Sasa mtu yoyote, ndio maana unaambiwa hivi, wakivamia Nigeria pale, wakivamia Niger, kuisha habari Nigeria.
Mhm.
Kuisha habari Nigeria. Tulisikia Boko Haram wanasema eti Boko Haram, Al-Qaeda na Niger Delta wale waasi wametangaza eti kupambana na serikali ya Niger.
Mm.
Umesikia?
Eh, eh.
Si kidogo kipindi wengine wanavuka mpaka kuingia Niger, wale si Al-Qaeda wakajifanya wanachokonoa cheche.
Eh. Wanarusha rusha vipande
Wamekula chuma.
Eh, hiyo ndo Wagner hiyo bwana.
Wamekula chuma sasa hivi wamekaa kimya. Wamekula chuma. Unaambiwa walipigwa chuma kama nusu saa hivi, walipotea wote.
Mhm. Du. Eh.
Unachokoza kama wametungua ndege yao ndani ya Urusi.
Hatari.
Kama wengi na wenyewe ndani ya Urusi tu, nyumbani kwao.
Eh, eh,
Nyumbani kwao kabisa, yani kwenye ardhi yao.
kwa
Wametungua helikopta tatu.
eh,
Tatu wamezitungua chapu na kuhesabu. Yaani ni chapu na kuhesabu tatu.
zimetunguliwa.
Zimetunguliwa. So unataka unakocheka naye huyo.
Mhm. Kwa hao Nigeria wakajidai kama kuvuka mpaka kimagendo.
Wameingia Nigeria sasa hii helikopta ya Nigeria ya kijeshi eti ina survey inaangalia usalama.
Ehe.
Unaangalia usalama wa nani? Kwenye mpaka wa watu wamekula chuma.
Eh, eh.
Nasikia sikia kwamba si sasa kwenye walikuwa si 25, si 20, si wawili, si 26.
Kwenye hiyo helikopta. Eh. Ah, mbona hatari sasa.
Afa wazungumze wala waseme, wamekaa kimya. Watazungumza wiki ijayo.
Eh, eh.
Mwakilembe huo ni yaani hiyo hayo ni maneganega, picha bado halijaanza.
Eh. Mm.
Wamekula chuma, helikopta imelipuliwa mpakani huko.
Mm. Mm.
Hapo majambazi wamelipua helikopta. Majambazi wakina nani?
Na jambazi mnalipua helikopta ya jeshi. Hey.
Eti majambazi wamelipua helikopta. Majambazi gani Mwakilembe?
Ehe.
Majambazi wapi kwanza?
Mhm.
Kawatuma nani? Shughuli ya Wagner hiyo Mwakilembe. Asio kudanganya mtu, hamna cha majambazi. Kwa sababu Wagner wako pale, fahamu hiyo ni shughuli ya nani?
Mhm.
Shughuli yao. Na wengine wako ndani ya Nigeria. Ndio maana Nigeria wamerudi nyuma.
Eh.
So Wagner wako ndani ya Nigeria pia. Wameingia kinyemela pale, wamevaa nguo za kiraia kawaida, wako ndani ya Nigeria na vitambulisho kabisa, kila wako vizuri kama vile sio wafanyabiashara, wako ndani ya Nigeria mle ndani.
Mm. Mm. Mm.
Wasogee waone. Wasogee waone Mwakilembe.
Mm. Mm.
Nisije nikawakera watu.
Sawa bwana, mimi nashukuru bwana.
Mimi nakushukuru sana Mwakilembe, lakini kabla sijaendelea tuwakumbushe tu ndugu zetu kwamba mambo ni mpekeche mpekeche.
Eh.
Sawa.
Tunawaalika tu ndani ya Baba wa Kivita na Historia ya Dunia, tunawaalika wapate maarifa na taarifa za ulimwengu. Wapige simu namba 0787145265. Namba hiyo ni WhatsApp tu, 787145265, wapate maarifa na taarifa. Mwakilembe, umemsikia ndugu yako?
Nani?
Si ndugu yako
Yupi?
Volodymyr Zelensky
Anasemaje?
amesema kwamba anashangazwa na vijana wa Ukraine wanashinda klabu. Wanashinda klabu kwenye mapatipati huko, sherehe nyingi kila siku, wakati nchi iko vitani.
Alitaka wafanyeje sasa?
Sasa wewe unapata wapi ujasiri wa kushinda klabu Mwakilembe wakati nchi iko vitani? Hata wewe ndio rais.
Kwani walimtuma aende akapigane?
Wewe ndio rais Mwakilembe. Tanzania iko vitani alafu kuna watu wako klabu. Huu ujasiri unaupata wapi wa kwenda klabu wakati nchi iko vitani?
Labda wameangalia wakaona huyu ni mjinga huyu, wewe acha apambane na hali yake mwenyewe.
Unashinda klabu na nchi iko vitani Mwakilembe.
Sasa wewe utaendaje kupambana na lidude likubwa kama Urusi? Alafu nategemea vijana wote waende vitani. Sasa si raia wote wataingia vitani sasa.